Mheshimiwa Rais, niombe pia wizara zako zifanye kwa ushirikiano. Mimi nimejenga nyumba kwenye eneo la barabara, naomba umeme wananiletea hao hao serikali, naomba maji wananiletea hao hao serikali, naomba barabara wananichongea hao hao serikali. Leo tena unakuja unaniambia ulikosea. Yaani hapo kwa kweli naamini kabisa kama vitu vikifanyika kwa utaratibu mzuri mtatusaidia. Kuna watu baba umekosana nao, sio wewe. Wanasema umewakosea, umevunja nyumba zao, lakini kiukweli waliofanya, miongoni mwa hao wapo wengine hapa ambao tulipopata uwanja hawakutuelekeza. Tulipoomba umeme wakatuletea, tulipoomba maji wakatuletea, halafu leo unasema ulijenga kwenye eneo sio sawa sawa. Sasa huyu aliyeleta maji kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Huyu aliyeleta umeme kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Kwa nini kabla ya kubomolewa nyumba abomolewe huyu ambaye alinisababisha mimi mbumbumbu nikaingia kwenye hayo? Na wengine na kwangua uwanja, wanaomiliki barabara na kuziangalia wananipungia na mkono, hongera kwa ujenzi, na mnamwaga mawe wananipungia mkono. Nyumba najenga, naingia, watoto nazalia humo mpaka wajukuu ndo wanakuja kubomolewa. Baba, naomba wizara zifanye kazi kwa ushirikiano, ziwe tayari kusema hatuleti umeme, uwanja sio sawa, hatuleti maji, uwanja sio sawa. Mungekuwa mnatusaidia. Sikupanga kusema haya baba, kama nimekukosea nisamee bure, ni mtoto wako. Kama nimekukosea kusema haya, ni mtoto wako. Mimi siombi maombi walioomba watumishi na yaamini. Nilichotaka kusema ni hiki. Mubariki.